Habarini ya siku ya leo, natumaini wote ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Mr. Daudi Msuya, ni IT. Kwa siku ya leo tumekuja kujifunza kitu kimoja ambacho ni jinsi gani ya kuitumia FastStone Capture. Ikiwa ni baada ya kuangalia video ya kwanza ambayo ilikuwa inaelezea ni jinsi gani ya kuinstall programu hiyo. Programu hiyo ambayo inakuwezesha kurekodi kinachoonekana katika skrini yako na sauti yako kwa pamoja. Katika programu hii, baada ya kufanya installation na kuimaliza vizuri, kwenye skrini yako kwenye desktop itaonekana icon kama hii hapa. Icon hii ina present program ya FastStone. Kwa hiyo ili kuanza kuitumia uta double click mara mbili, itatokea window hii hapa inayoonekana katika screen yangu. Window hii hapa ina vitu tofauti tofauti, ikiwa ni ku open file in editing, file in editor, pia ni ku capture active window, ku capture windows or object, ku capture rectangular regions, ku capture freehand regions, ku capture full screen, ku capture scroll windows, ku capture fixed size regions na screen recorder. Kwa sisi mara nyingi tutakuwa tunaitumia screen recorder, kwa hiyo nitabezi sana katika screen recorder. Kwa hiyo ukitaka kuanza kurekodi screen yako utakliki hii screen record icon mara moja, itaapia window kama hii hapa inayoonekana. Window hii inakuonyesha aina tofauti tofauti ya kurekodi screen yako. Una uwezo wa kurekodi windows au object, unaweza ukarekodi rectangular regions, fixed size regions, full screen windows taskbar, without taskbar and a full screen, au to repeat last regions. Kwa hiyo kwa sisi mara nyingi ningependa watu waitumie ni kurekodi full screen ili kusudi mtu anayekusikiliza aelewe. Utaweka full screen. Kipengele cha pili ni recording audio. Kwa hiki kipengele ndo kinachohusiana na wewe jinsi gani sauti yako itakuwa inaingia katika kompyuta. Kwa hiyo hakikisha kwamba imewekewa alama ya tick. Ukitoa alama ya tick, it means sauti haingii katika video yako. Kwa hiyo utaweka alama ya tick. Na pia kuna option tofauti tofauti hapa chini. Tukienda katika swala zima la option, cha kwanza ni kucapture mouse pointer, kwamba mouse yako inakuwa inaonekana inabia pia katika video yako sehemu ambazo unaziclick. Ku highlight mouse pointer, ku highlight mouse click, ukiona click, na style gani ambayo mouse yako inakuwa inaonekana, let's say ni circle, ni star, na size ya mouse unataka ionekanaje. Kama ni kubwa zaidi utaweka mpaka 30 au ni ndogo utaweka mpaka 5. Frame rate ni resolution ambayo inaonekana katika screen yako, au frame rate ambazo